James James Ouko Obara.
Jitambulishe tena, jina lako ni? James Ouko Obara.
Yes.
Kazi almaarufu, unajua hizi kazi zinakuwa pia na majina almaarufu mtu fulani.
Hapa ni Splendid area.
Oh, Splendid.
Yes.
So mtu akija tu Splendid anapatana na James Ouko
Anapata James Ouko Obara.
Car Wash mwenyewe.
Yes, ndio.
Labda nikuulize, kwa miaka ambayo umefanya hii kazi, ni changamoto gani unakuwa unapitia kwa hii kazi?
Yes. Tumepitia changamoto mingi sana sababu tunaenda hivi na hivi na manispaa because hatuna tunnel hapa, iko hii, ukiangalia hii area yangu, hatuna tunnel, maji ikienda ikimwagika ikienda kwa tunnel, si ndio?
Manispaa wanakuwa wanasumbua. Oh, so ideally hii kazi ikifanywa kunatakiwa kuwe na tunnel.
Sasa shida ni mpaka tukuwe na tunnel.
Aha.
Hivi sasa tungekuwa ni aje? Tungekuwa na tunnel, tungekuwa na mashine, na hii mashine hatuwezi kuwa nayo hapa saa hii sababu hatuna tunnel.
Oh, okay, ile ya kudrain maji wakati mkishaosha maji yaende hivi.
Si maji iende iende, ndio.
Aha.
Tungekuwa na hiyo kitu kama hiyo, tungekuwa tuko mbele sasa.
Sasa na ideally hiyo infrastructure inatakiwa itengenezwe na county government ama ni kitu ambayo mnakuwa mnajiundia nyewe wenyewe?
Ni sisi kama vipi?
Mjiundie.
Ni sisi tujipange kama car wash, kama vipi, tu organize, tutafute machine. Machine tayari tunayo, ndio, lakini tuongee na county, si ndio, municipal awatupatie nafasi.
Okay.
Kuna tunnel moja lakini iko mbali, lakini kama watatupatia nafasi ya kuweka kusukuma hiyo maji mpaka pale, si ndio, tutafanya kazi vizuri.
So, mi napenda nikupea nafasi hii, labda bwana gavana ataona hii video, eh? Eleza malalamiko yako ama eleza kile ambacho ungetaka county wafanyie ili kuboresha kazi yenu.
Na gavana au Somad,
Angalia kamera yetu, mwambie hapa hapa.
ndio Somad,
Exactly, huyu ndo gavana wa Mombasa, si ndio?
I salute you, sir. Nilikuwa nasema hivi, mimi ni James huko, mimi ni car wash Splendid. Umekuja hapa umesalimia, tumeongea na wewe. Chenye tunataka ni tunataka tunnel, ama kama si tunnel kwa hii kiwanja, tutafuta mahali pengine kuosha gari. Kama Splendid hakuna kuosha gari tena, tutafuta mahali pa kuosha gari. Mi naomba chairman wa Splendid Car Wash, naomba.
Niliongea na kaka yetu mwingine pale akasema wewe ndo mzito hapa mambo ya car wash.
Na kulingana na venye wanaiweka, si sikatai, ni sawa juu unajua action speak louder than words, au sio?
Aha. Aha. Yeah, aha.
Sasa hivyo ndio venye mimi nadu.
Kwa hivyo kazi yako imetambulika vizuri.
Ah, imekita buda, si unacheki mwenyewe.
Aha.
Hata ukicheki moja pale, ile mimi ndio nimepiga shower
Okay. Kazi yako hii hapa wenyewe unafanya Sadat. Unajua umetambulika vizuri hii area.
sana.
Challenges ambazo unapitia ukifanya kazi zinakuwa ni challenges gani?
Challenges kibao, lakini saa hizi unajua kama uko na experience lazima upate siri za kupitia hizo ma obstacles.
Ndio.
Sasa challenge nilikuwa ni kitambo illiteracy.
Aha. Illiteracy.
Mtu alikuwa anaona ukiosha gari you have no brain. Until tukakam tukakonka tukawashow it is just a job like others.
Hebu kwanza hapo ni pazuri kwa imefikia. Hebu kwanza kivitabu. Hebu toa wasifu wako upande huo.
Kivitabu as in
As in illiteracy, unajua watu wakikuona kama haujasoma wanadharau na wakati kazi ni kazi.
okay, unajua chenye najari, yes, sure. Sure. Unajua first of all personality matters. Hii place tulikam kama iko uncivilized, yenye kazi ilikuwa inajulikana ni ya machokora, lakini sisi tulitoka penye tumetoka na experience yetu ya life, penye tumefika tukakuja huku kama rehabilitation, then tukapata ni job just like the others.
Exactly. Okay. Sure. Okay. Kama ingine.
Unaji upgrade tu mwenyewe alafu inakuwa meaningful to you.
Ndio. Okay.
You just handle it just like any other person.
So challenges sahi unasema kidogo.
Challenges tumepitia, mi nakuja hapa kama mwenye anaenda kazi, awe polisi, awe nani, awe ofisi ya government.
Ndio.
I mean, I'm on duty just like they are.
Exactly.
So when they come on my yard, they just have to respect me and go do it my way. Asikuja hapa penye nafanya kazi aanze kunitambia, kunimekia rules.
Yeah.
I make my rules at my workplace. If you don't need it, Me to work for you, you get lost because my kazi yangu inatambulika, inajiuza yenyewe. I don't beg for client to come. Oh, no. Let's coordinate. You love clean job, I got the service.
Bwana Sadat, sasa kimazingira, mazingira ya kazi, kimazingira labda ni challenges gani mnakuwa nazo? Unajua kama vimesema hapa ndo kwenye mnafanyia kazi.
Challenges.
Unaona kimazingira ya kazi ni kitu gani ungependa labda kiboreshwe ama kitu gani ambacho ungependa kama kingefanywa kidogo improvement basi kazi ingekuwa bora vizuri, bora zaidi ama hata matokeo labda yangepanda.
Murwa.
Unajua kwa sababu kuna mazingira kama ambayo unafanyia inakubidi labda ufanye uoshe gari moja kwa masaa 3, lakini labda kama ingeboreshwa zaidi, mazingira ya kazi yangeboreshwa, basi labda ungeosha gari tatu ndani ya lisali moja.
Ni sali moja.
Umeona kama labda kuna vitendea kazi, vitu gani ambazo ungependa vifanywe ama viboreshwe labda na uongozi ama.
Okay. Sasa mimi vile nilivyo, okay. Uongozi ni fiti. Unajua sanitation ni kitu moja muhimu sana. And sanitation, first thing if you think of the sanitation is water. You understand?
Naam.
Sasa mimi what I talk about is water. Water should be everywhere. Unanielewa? Sasa sisi maji ndio inakuwa bei ghali sababu ukiona hiyo mtungi inauzwa 20 na mtu anataka umwoshe gari nje na 100.
Mtungi moja.
Unanielewa?
Nje unaosha na 100.
Unaosha na 100 na hapo umenunua mtungi moja, haiwezi osha gari hii nje, sababu hiyo utakuwa unapakia mtu sabuni tu juu ya gari, na unajua weather ya coast, kuna rust mechanism yenye na magari zinaoza.
Yeah. True.
Magari ni mkebe, zinaoza haraka sana kulingana na Nairobi na the other places. Sasa hiyo ni na wafanya kazi inakuwa hard. Hata yule client unamfanyia kazi ataona uko sawa, lakini later on duration ya akiangalia gari yake utaona imeanza kuchomeka kichwa nini because of sabuni hii na hii maji hii juu umetumia maji kidogo.
Imeanza kuchomeka na maji.
Lakini sisi tunataka gari moja haifai iwe 100. Inafaa iwe standard yenye unaoshewa gari determines the price yenye inafaa unalipisha gari yako. Mtu anakupakia sabuni, mimi nakumwagia maji, sabuni inatiririka and you still want to give out. So hapo ndio penye tuna differ.
Okay.
Tunaona una underestimate kazi yangu. Sababu standard, hata wewe ukienda hoteli utapata sahani moja ya githeri hapa ni 100. Sahani ya githeri pale ni 300. Why do you end up paying? Because of standard.
Yeah, ni kweli. So umesema sanitation kidogo, maji kwe everywhere.
Yes. Maji kuwe everywhere just like corona ilikuwa, ushaelewa, ili improvise vitu sana zikakuwa so close. Open water yenye mtu anaweza tumia anyhowly. Ushanielewa?
Wazi.
Alafu drainage hapa pia kidogo somehow.
Maji, drainage ndo kidogo, mkiosha magari maji yale machafu yanatiririka yanaenda kwenye mitaro inayostahili.
Yes. Maji inatiririka, hatusumbuani na manispaa. Ushanielewa? Juu tuki flood the area wanaona hatuendelei na mazingira ya kikaunti.
Naam. Naam.
So sanitation and drainage I think can be best.
Hapo mtakuwa mko sorted.
Tuko sawa, the rest remains on your brain, you the worker, the persona.
Wazi. Wazi. Angalia kamera yetu.
Haya.
Ongea na uongozi wa kaunti hii, ueleze mambo hayo mawili ambayo ungetaka kaunti hii ama uongozi wa kaunti hii ifanye ili kuboresha kazi zetu. Kwa sababu gani? Kaunti kama kaunti inapokea ama inapata ushuru kutoka kwa wananchi wa kawaida kawaida kama sisi. Sisi ndio tunajituma kaunti ipate ushuru.
Sure. Ushuru.
Kwa hivyo kama wakituboreshea nyenzo kama hizo, ushuru wataokota wa kutosha. So ongea na kaunti, ongea na uongozi wa kaunti ili kama ikiwezekana watatue shida zako na kazi ifanywe, kwa sababu kazi ni watu na watu ndo watu ndo sisi.
Watakuta. Ni vizuri sisi. Sasa mi Bwana Machele anajua mbunge wetu tumempigia kura hapa, ameona vizuri na anatambua Splendid.
Naam.
Na hata kwake penye anakaa huo shuko Chuda, anajua vijana wake wenye wanafanya huko, wengine wameokotwa.
Unajua Sadat ni nani?
Wameokotwa hapa na Sadat ni nani?
Aha.
Well as Governor ABDULSWAMAD anajua Splendid vizuri na anajua vichwa zenye zinapatikana Splendid.
ABDULSWAMAD. Aha. Aha.
Ni vichwa vibovu lakini zinajituma.
Zinajituma, yeah.
Zinapenda haki yao, hazipendi kuomba na kuiba. Ndio maana yake tuko hapa. Tuko hapa miaka mingi kama miaka 10. Sasa saizi inafaa wa improvise, waseme wale vijana inafaa hata wawapatie ninio, oh, pesa nini, unaona? Tuji improvise, tuko hapa inamaanisha tumepitia ile kiwango ya ku prove you are a better person, you can even work with the government. Yeah. Unajua watu, you never know.
Exactly.
But hii kazi kule ni kununua nunua, lakini here we are the real workers.
Mnajituma, yeah, exactly.
Yeah. Sisi ndio watu wa kujituma. Juu unaona hata na sweat.
Exactly. Wazi.
Napenda kusweat.
Na actually mi napenda nikiona vijana wameituma kama hivi, wanafanya kazi halali, wanapata pesa safi, hiyo ni fiti sana. Ndio maana nimeamua kama FocusBar TV kukuja mashinani kuongea na watu, the real people ambao they are doing the real jobs, Na wanatumia haki kupata pesa halali.
Sure. Sure.
Na ni vizuri pia tukiangazia challenges ambazo wanapitia, ndo hii pesa pia wakipata inakuwa iko fiti vizuri.
Halali. Ni kweli. Unajua challenges nikisema challenges ni kwa binadamu mwenyewe juu unajua life is an experience.
Exactly.
Na experience which you got, unajua unaweza kuwa the same same level lakini experience not of the same same level where you are. So wewe mwenyewe ndio everything, you are the key to everything. Unanielewa? Sasa mi chenye naweza ambia wengine wenye wananiona, mi naosha gari hapa na nimemakinika. We leta gari splendid, mi naitwa Sadat. Utaaminia kazi safi.
Naam. Naam.
Yes.
Mtazamaji wa FocusBar TV, tuko na Bwana Sadat na ametema madini kama yote. Amesema yeye ni kijana kama sisi, anajituma, anafanya kazi safi, na labda unaangalia hapo na uko na gari lako, ukifika Mombasa kisiwani, tafuta Bwana Sadat, atakuchapia kazi safi. Tazama FocusBar TV, pita hapo chini, subscribe kwa channel yetu, alafu comment, like, share. Tunatafuta vijana kama ambao wanajituma ili kazi ichapwe. Na siku zote tunasema FocusBar TV ni watu na watu ndio sisi. Story ya Hood.
Welcome.